Team captain wa kikosi cha Ihefu Football Club atueleze tu wamejiandaaje na mchezo wao dhidi ya Simba Sport. Ni hatua ya robo finali kunako michuano ya Azam Sports Federation Cup ambapo wamefanikiwa kutinga katika michuano hiyo mara tu baada ya wao kupanda kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Wamekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo hususan kwenye uwanja wao nyumbani. Wamekuwa wakifanya vizuri sana. Atueleze tu target pia kama wachezaji na kile ambacho viongozi na klabu inataka kwenye michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Kumbuka kwenye michuano hiyo pia kuna tiketi ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu, huyu ni Samuel Onditi. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi ndugu yangu, saumu inapanda?
Mimi sifungi kwa kweli, kwa hiyo siwezi.
Kwaresma?
Hapana, hata kwa lazima nako sifungi.
Au fungi zote?
Zote sifungi.
Lakini unawasaidia saidia.
Tunasaidia kwenye kufuturu, tunasaidia kwenye kufanya.
Tuambie tu namna ambavyo mmejipanga katika mchezo wenu dhidi ya Simba. Tunafahamu bila shaka mlicheza nao mchezo wa kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara la mlipoteza. Nini ambacho sasa hivi mmekwenda kujipanga kwenye FA sasa?
Kwanza mimi niseme kwa sisi katika michezo yote tunajipanga vyema kutokana na ligi na mwenendo wa ligi jinsi ulivyo. Kwa hiyo kwetu sisi tunajipangaga sana katika michuano yote. Kwa mfano kama sasa hivi tunaenda na kucheza na Simba katika upande wa michuano ya FA, kitu ambacho kwetu sisi tumetoka hatua moja toka tulipotoka mpaka kufika hapa kucheza na Simba leo ni hatua fulani ambayo tumepiga, ambayo kwa mara ya kwanza ilikuwepo kama haikuwa katika mipango sana, lakini kadri ya muda umezidi kwenda ilikuwepo ni sehemu ambayo tunaingia katika mipango ya timu na mipango ya uongozi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupiga hatua toka tulipotoka mpaka sasa hivi tulipofika hapa.
Mwanzoni hamkuwa mmetilia msisitizo michuano hii namna ambavyo mlianza.
Kama unavyojua mwandishi, kwa sisi hatukuanza vizuri kwa upande kwenye ligi, hatukuanza vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho kwanza kilitupelekea kwanza tu focus kabisa kwenye ligi, kitu ambacho kilisababisha sana hata katika michuano hii isiwe na target sana kubwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kwenye ligi tumekuwa sehemu nzuri, japo sio sehemu nzuri sana kwa sababu tumepishana pointi kadhaa kadhaa tu na watu wanatufuatilia na walikopo juu yetu. Kwa hiyo kwetu sisi tumeona inawezekana kufika hatua nzuri katika michuano ya FA, kitu ambacho kwetu sisi tumejipanga nacho na tunajua tunaenda kukutana na mpinzani mgumu mkubwa katika mashindano haya. Ameshachukua mara kadhaa, pia ameshaishia katika hatua nzuri pia. Kwa hiyo najua focus yao itakuwa ni kuendeleza pale ambapo wao wameishia au ambapo wanafanyaga, lakini kwetu sisi ni wageni katika michuano hii. Kwa hiyo kwetu sisi itatupelekea kile kitu ambacho tumejiandaa katika uwanja wa mazoezi twende tukakifanya katika mchezo wetu.
Ugeni wenu kwenye michuano ya FA na mechi ya kwanza mlishinda idadi kubwa ya goli, takriban goli 5 mlishinda pale Mbalali. Hii iliwapa moyo kwamba mnaweza kufanya jambo kwenye michuano hii na kufika hatua za mbele zaidi kama hivi robo finali tunashuhudia mnakwenda kucheza.
Ukizungumzia hivyo morali inakuwepo kwa sababu unapoanza hatua ya awali ni tofauti na unapofika hatua kama hii. Hatua ya awali unakutana na timu ambazo kidogo na wewe kwa advantage yako au kwa uwezo wako umezizidi. Sababu ukiangalia mechi ya kwanza tumepata matokeo ya goli 9, kitu ambacho unaona kabisa timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo ilikuwa chini. Lakini sasa hivi tunaenda katika hatua ngumu na hatua kubwa kwa sababu unakutana na mpinzani ambaye ni mkubwa pia. Kwa hiyo kitu ambacho focus kubwa sana tunaweka katika mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo tunategemea mambo mazuri kutokana na kile kitu ambacho walimu wetu, viongozi wetu tumekaa, tumekifanya katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo panapo majaliwa tutapata matokeo mazuri.
Kipindi mnakutana na Simba mlikuwa pia hampo katika hali nzuri pale Benjamin Mkapa. Sasa hivi kikosi kimeimarika, kila aliyekuja Mbeya mlimfunga. Ugenini mlikuwa pia mnapata sare baadhi ya mechi ikiwemo Singida Big Stars bila shaka. Simba mmeshamfahamu, unakwenda kuwa mchezo namna gani? Pengine tutegemee mchezo mgumu na wa ushindani.
Of course yes, yeah. Naweza kusema hivyo kwa sababu tunaenda kucheza na timu ambayo ni bora, timu yenye wachezaji wazuri na ni timu kubwa katika soka yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwanza tuna mechi nao mbili. Tuna mechi ya FA ambayo ndio sasa hivi tunaizungumzia. Hii ya ligi ni kitu ambacho bado hakijatokea, lakini tunajua kabisa kuwa tunaenda kukutana nao katika mchezo huu ambao ni mgumu pia, ni nyumbani pia. Kwa hiyo kwetu sisi ni advantage kubwa kuelekea mchezo wetu wa kesho na mchezo unaokuja wa ligi kufanya vizuri pale ambapo Tumeshajua na tunajua ubora wa Simba upo sehemu gani na tunajua ina wachezaji wazuri.
Mmeshaonana, mmeshajuana
Kwa hiyo sisi kama sisi tutachukua advantage hiyo kwenda kufanya vizuri katika mchezo na mwendelezo wa mchezo wa ligi ambao tumekuwa tukipata matokeo mazuri kwa sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwetu sisi mchezo wetu wa kesho utakuwa ni motisha kuelekea katika mchezo wa ligi na mchezo mingine pia.
Umesema ubora wa Simba hapo uko maeneo gani hasa, namna ambavyo ukitazama kikosi chake na mchezo wenu dhidi ambavyo mnauendea?
Mimi naamini ukizungumzia timu kama Simba, wachezaji wote wapo bora na kila mtu yupo bora kwenye sehemu yake. Lakini mimi naweza nikuzungumzia tu kwa ubora wa timu ya Simba upo kuanzia kwa viongozi hadi kwa wachezaji wenyewe ndani ya uwanja. Kwa hiyo sisi tunajua tunaenda kukabiliana na Simba ambao ni timu bora yenye wachezaji wazuri na tunajua ubora wao zaidi. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi na haitakuwa mechi ya lele mama tuseme. Kwa hiyo kwa sababu mnakutana na timu ambayo ni nzuri na nyinyi bahati nzuri Mwenyezi Mungu amepata matokeo, ametusaidia tumepata matokeo. Kwa hiyo kwetu sisi tutafanya mwendelezo pale ambapo tumeishia.
Target ni nini hasa nyie kama wachezaji? Pengine viongozi wanasema FA hii mfanye hiki, nyie wachezaji mnazungumza nini na malengo ya ili kombe la FA?
Inapofika hatua kama hii ni ya robo finali, target yetu sisi ni kufika finali panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akija kujalia, ndio target yetu kubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi ni timu ndogo, ukiingia finali na Mwenyezi Mungu akijalia ukipata matokeo tena kwenye finali ukichukua, ni target ina maana inazidi malengo. Yaani malengo yanazidi kwa sababu mnaweza mnaanza na hatua moja, hatua moja, hatua moja mpaka mnafika katika hatua ambayo hamkuwa mnategemea. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwetu sisi kitu ambacho kipo. Lakini target yetu sisi kama wachezaji tumekaa, tumejijenga wenyewe wachezaji, tunaamini inawezekana. Inawezekana kama na wao waweza kufika hatua hii na sisi tumefika hatua hii, basi inawezekana. Kwa hiyo kinachobakia sasa hivi ni ushindani ndani ya uwanja ambao utaleta matokeo, nani wa kuendelea katika hatua inayofuata.
Kwenye ligi mmeweza kupush kwa haraka kutoka kule chini ambako mlikuwa mwanzoni. Sasa hivi mko katika nafasi za juu 6, 7, 8 mnacheza hapo. Pengine mmekuwa mkijitahidi kwa namna gani kuhakikisha kwamba huku chini mnakuondoka na mmekuja kuwa timu ambayo imeshafunga Azam FC pale Mbarali na pamoja na Young Africans?
Kwanza tuseme tunashukuru uongozi wetu kwa kuwa na kutuchagulia wachezaji ambao ni wazuri, kitu ambacho kwetu sisi kinatupa morali kubwa. Unajua sisi tuko tunapitia kipindi cha mpito, kipindi cha nyuma tulikuwa na matokeo mazuri, lakini sio kama tulikuwa na timu mbaya, hapana. Tulikuwa na timu nzuri, lakini haukuwa wakati wetu wa kufanya vizuri au wa kupata matokeo ambayo yalikuwa yanatufurahisha kwa sasa hivi. Kitu ambacho mchezaji au sisi wachezaji tukikaa tunaelewa, kwa sababu bahati nzuri tuna wachezaji wetu ambao pia wengi ni matured, Ni watu ambao wanaelewa sasa hivi situation hii ni ipo katika namna gani. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kabla ya kufika kwa uongozi tunajijenga sisi kama wachezaji. Ina maana inapofika swala la uongozi ni swala kuongezea tu sehemu gani ambapo tunatakiwa turekebishe, sehemu gani tuongezee ili tuweze kufika malengo yetu. Kwa hiyo tunashukuru tuna wachezaji wazuri, na tuna wachezaji ambao ni matured, ambao ikitokea situation wanaelewa namna gani vipi ya kuweza kuipoza situation na kuendelea, na ndio kitu ambacho kinasababisha mpaka sasa hivi tumefika hapa.
Salamu gani unatumia Simba Sports na Mbarali pale mnafanyaga mabalaa sana?
Mimi niweze kusema kwa tunaenda katika mchuano mkali. Yaani tunachukua ni mchuano ni mkali kwa sababu tunakutana na timu bora. Yaani sisi tupo bora sehemu yetu na sisi tunatambua umuhimu wa mchezo na tunajua ubora wa Simba upo sehemu gani na kitu gani ambacho kifanyika. Kwa hiyo mimi kama mchezaji na wachezaji wenzangu tunasema kwa tuko mpira mzuri na mpira wa kuvutia kwa timu zote mbili, kwa sababu tunajua ubora wa timu zote mbili. Kwa hiyo tuseme tu kwa tusubiri kwa muda wa mchezo tuweze tufanye kitu ambacho kitaleta burudani.
Shukrani sana.
Shukrani sana.